Ameshafunga nyingi na ameshakosa pia. Said Ntibazonkiza, penalti ya pili wanaweka kambani Simba katika penalti mbili ambazo anapiga Luis Jose Miquissone na Said Ntibazonkiza wamefanya kile kile. Zilizoteseka ni mbavu za Beno David Kakolanya. Wanaocheka ni mashabiki wa Simba, wanaolia kwa sasa ni mashabiki wa Singida Big Stars. Wako nyuma kwa penalti moja. Ni Ali Salim tena golini, nyuma ya mpira ni kiungo zamani wa wachimba dhahabu Geita Gold Yusuf Kagoma. Simba 2 Singida Big Stars 1 kwenye mikwaju ya penalti. Anapiga hatua zake nyuma, macho yake kwenye mpira, anamwangalia kidogo mlinda mlango Yusuf Kagoma, na mpira umegoma kutinga nyavuni. Mpira umechagua lilipo jukwaa la Sports. Penalti ya pili wanapoteza Singida Big Stars. Ni faida mara mbili wanaipata Simba. Licha ya kuruka upande usiokuwa sahihi, Ali Salim akaambiwa kwamba kazi uliyoifanya huenda isikupe matokeo, lakini hawatanufaika Singida Big Stars kwa mpira wa Yusuf Kagoma. Wanakosa penalti ya pili Singida Big Stars. Mzamiru Yasin Said Selemba na mkwaju wa tatu wa penalti kwa upande wa Simba. Kwa sasa as it stands, Simba 2 Singida Big Stars 1. Macho ya Mzamiru Yasin yanamwangalia mwamuzi Amina Kiando. Miguu yake inapiga hatua nyuma, akielekeza macho yake katika mpira kwa sasa, huku akiibia kumwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya. Mzamiru Yasin Said Selemba, imejaa na imekaa. Simba wanaikaribia fainali, Tanzania inakaribia kushuhudia dabi, lakini bado haijakwisha. Mzamiru Yasin Said anamtesa tena mlinda mlango Beno Kakolanya. Macho yaliangalia Mwakizaro, lakini mguu ukaelekeza mpira Mwanzange. Hakuna alichoona mlinda mlango Beno David Kakolanya licha ya kuruka katika uelekeo sahihi. Kwa ya penalty akipiga Duke Abuya sasa. Hii ni penalty ya 4 kwa Singida Big Stars. Penalty ya 4 kwa Singida Big Stars. Itakuwaje? Nani watanufaika? Duke Abuya anamwangalia Ali Salim, anaambia wewe ndio Ali Salim Katoro. Hey, umezaliwa hapa? Hapana, nimezaliwa Zanzibar lakini niliishi hapa. Sawa. Duke Abuya wanafunga penalty ya pili Singida Big Stars. Anapata hueni Hans van der Pluijm, mbali na uelekeo tofauti. Mpira Mwarongo, mwili wa Ali Salim ukakimbilia mchukuni. Tazama anavyoshangilia, usimtazame alivyo. Singida Big Stars wakiwa katika pressure ya hali ya juu. Aliyekabidhiwa sasa kufanya hiki ambacho Simba wanakisubiria kwa hamu ni General Moses Phiri. Moses Phiri! Wangapi waliokuwa wakisubiri dabi ya Kariakoo? Wangapi ambao hawakupenda hiki kitokee? Mshike jirani yako mwambie siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Mkwakwani itapigwa dabi ya Kariakoo. Utachezwa mchezo wa fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Wamesimama viongozi wa Simba wakifurahia kumfuata aliko mtani. Ipo raha ya kuangalia fainali, lakini ipo raha ya kuangalia fainali inayokutanisha miamba ya soka la Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Dakika 90 hazikutupa fainali itakuwaje? Mikwaju ya penalti ikaamua fainali iweje. Ali Salim Katoro akidaka mkwaju wa penalti, Simba wakifunga mikwaju yao yote mina penalty, na wanaoshangilia na kufurahi kwa sasa ni mashabiki wa Simba wakiwa kwenye kilele cha furaha. Lakini je, ni furaha itakayodumu mpaka siku ya Jumapili? Ni furaha inayotoka moyoni? Wewe tazama kisha fasiri maneno yangu. Simba waki